Muungano wa Azimio ukitarajiwa kutoa mwelekeo wake hii leo katika uwanja wa Kamukunji, baadhi ya vijana kaunti ya Kisumu wamewarai viongozi wa muungano huo kutorudia maandamano, wakisema hayasaidii taifa. Wakizungumza katika eneo la Nyakach wakiongozwa na Cedric Mike, vijana hao wamesema kwa sasa ni wakati wa viongozi kuja pamoja na kujadili jinsi watakavyosaidia vijana ambao wamekumbwa na ukosefu wa ajira.
Mondo eka ami jomamoko thuolo.
An iluonga ni Boaz Onyango.
So I'll urge youth in this region, Nyakach, that I'm happy that our beloved president have signed the bill today. And I would love to tell all youth people in Kisumu County that let us not go to Maandamano, because going to Maandamano is not going to solve anything. Let us, instead of going to Maandamano, let us go where we can have a meeting and discuss how we are going to work forward regarding the bill that have been signed with our beloved president. And this bill is going to help us as a youth. We are going to benefit in house, the issue of building houses. We are going to have a lot of employment through those houses that are going to be provided with our beloved president. And we are going to have a lot of resources through this bill.
Na mtazamaji, tutakuwa tunafuatilia.